Ni siku ya kuzindua fursa muhimu sana kama alivyosema Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, fursa ya kuongeza wigo wa watu kujisomesha katika vyuo vyetu vyote vya ngazi zote. Tunazindua leo kama alivyosema Mheshimiwa Ruth Zaipuna mkopo wa masharti nafuu wa shilingi bilioni 200. Tumelizungumza muda mrefu, tulipiga makofi bungeni, mazungumzo yaliendelea, mkataba ukafikiwa kati ya wizara na benki, na leo rasmi kama alivyosema dada yangu pale Ruth, tutazindua hapa kama alama, lakini amesema watu wanaweza kaenda sasa kuomba mkopo huu kwa masharti makubwa labda matatu. Moja, miamala yako ipitie NMB. Kwa hiyo kama umeajiriwa, hakikisha kwamba mshahara wako unapitia pale, wanauona. Pili, riba ni 9% ambayo kwa hali yetu tunavyoiona kwa kweli ni riba nzuri sana. Na tatu, hela hizo zitumike kweli kwenye elimu. Kwa maana hiyo, component ile inayoenda vyuoni itakwenda moja kwa moja kule vyuoni ili tuhakikishe kwamba matumizi yanatumika vizuri. Kwa kweli leo nimekuja kuishukuru sana benki yetu ya NMB. Nilikuwa namwambia Ruth, nilimwambia sijui ni benki ya ngapi, akanikumbusha hii ndio benki namba 1 Tanzania. Kwa hiyo asanteni sana kwa fursa hii kubwa, na asanteni sana kwa heshima hii kubwa ya kuja kuzindua fursa hii na kuitangaza rasmi. Pengine wengi hawajui kwamba NMB vile vile inatoa scholarship, na mwaka huu walitenga fursa za wanafunzi 100. Wanatoa kwa ajili ya kusomesha na wanafanya means testing wenyewe kwa kuangalia hali ya maisha ya yule anayehitaji scholarship. Wanakagua nyumbani kwake, wanaangalia kweli ni mtu ambaye anahitaji, lakini akishapata anasomeshwa na NMB, ananunuliwa mpaka na laptop, anasoma na kumaliza, is 100% scholarship. Na target ya mwaka huu ilikuwa ni wanafunzi 100. Once again NMB mnaonyesha njia, asanteni sana. Na nimehakikishiwa fursa hii nayo itaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Ruth Zaipuna, wewe sio mtendaji mkuu wa benki kubwa kuliko zote Tanzania, na sio tu CEO bora wa mabenki Afrika nzima, lakini kwa kweli umebeba mwenge wa kutangaza na kupanua fursa za elimu. Tunakushukuru sana wewe na watumishi wote wa NMB. Tulivyokutana mwaka jana na Ruth alikuja ofisini Zaipuna, tukawa na mazungumzo makubwa ikiwa ni pamoja na kufungua fursa hii. Nitasema yale aliyoniambia. Ambia benki inafanya vizuri, inatengeneza faida na inakwenda vizuri sana. Akasema tunataka tuunge mkono serikali. Na akasema wao wamechagua eneo ambalo amemuona Mheshimiwa Rais kwa kweli naye amewekeza nguvu zake kubwa. Na hizi bilioni 200 pamoja na scholarship hizi 100, aliniambia anafanya hivyo kumuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye na yeye ameweka kipaumbele kikubwa sana katika elimu. Na kama alivyosema hapa katibu mkuu na mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, wakati rais wetu anaingia ofisini kama rais mkuu wetu wa nchi, alikuta mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ilikuwa ni bilioni 464. Na aliingia nadhani tarehe 19 aliapa, sio? Mwezi wa tatu. Lakini katika muda mfupi akaagiza, kati ya mambo makubwa ya haraka haraka aliyofanya, alisema hizi fedha hazitoshi, kwa akaagiza mambo makuu matatu. Moja, alisema ziongezwe mara moja zifikie bilioni 570. Akaondoa ile retention fees na penalty fees, moja 6%, nyingine 10%, ili kushawishi wale ambao wameshachukua mkopo warudishe na warudishe bila kuwa ni mzigo mzito sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni hiyo, na ilikuwa ni nyongeza kubwa sana kwa mkupuo kufanyika tangu tuanze kutoa mikopo ya elimu ya juu. Na baadaye sasa mwaka huu Ambao tunaendelea nao wa fedha, tumetenga jumla ya shilingi bilioni 654 kwa shughuli hiyo hiyo, na napenda kuhakikishia TAHLISO na wote kwamba kwenye bajeti inayokuja fedha za mkopo wa elimu ya juu zitaongezeka kuhakikisha kwamba walao first intake itabaki pale pale, pamoja na nyongeza ambayo Mheshimiwa Rais alitoa kwa ajili ya fedha za kujikimu. Kwa Mheshimiwa dadangu Ruth aliniambia, navyoona rais anavyokwenda na benki ndio hii, mimi nimeona nipitie humo humo. Ruth, asante sana kwa hilo. Na vile vile tulizungumza ile fursa ambayo rais wetu aliagiza. Alisema anataka kuona tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kushawishi vijana wanaoenda vyuo vikuu kusoma masomo ya sayansi, uhandisi na elimu tiba, na iko kwenye ilani ya chama. Kwa alituagiza sisi wizara tutenge walau fedha za kusomesha kwa scholarship wanafunzi wote ambao watakuwa wamefanya vizuri sana, vizuri sana katika masomo ya sayansi, lakini vile vile waendelee kusoma vyuo vikuu masomo ya sayansi, kwa sababu tayari kulikuwa na mwelekeo wa wanafunzi waliofanya vizuri sana PCM, first class, triple A, wanaamua kwenda kusoma BCom au masomo mengine. Kwa Mheshimiwa Rais akasema tengeni fedha kidogo, wanaofanya vizuri sana tuwavute waendelee kusoma sayansi, wasome uhandisi na elimu tiba, kwa sababu hakuna taifa duniani linaendelea bila kuwekeza sana katika sayansi na teknolojia, na vile vile kuwekeza kwenye human resources, hasa afya ya watu wake. Kwa hiyo tuwekeze kupata madaktari walio bora sana. Kwa sisi tulitenga fedha kwa ajili hiyo, na waheshimiwa wabunge mnakumbuka tuliomba fedha hizo bungeni zikapita. Baadaye watu wakasema hakuna scholarship haina jina. Hakuna scholarship haina jina. Kuna Museveni scholarship sijui ilikuwa Uingereza, Julius Nyerere Edinburgh scholarship, kuna Nelson Mandela scholarship, kuna hata Julius Nyerere nadhani jina linatumika kwa mambo kadhaa. Kwa hiyo wizarani tukawa tunajadili na wadau mbalimbali hii scholarship tuite nini. Wote waliotoa maoni walisema iitwe Samia Scholarship, na sisi tunafurahi inaitwa Samia Scholarship. Juzi nilikuwa naona Sylvia ametoa clip za wanufaika wa Samia Scholarship, wanaeleza walikotoka na jinsi inavyowasaidia kusonga mbele. Haya ni yale mambo ambayo rais wetu ameyafanya katika elimu kwa uchache, yako mengine makubwa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba sasa hivi tunatoa elimu bila ada mpaka kidato cha sita, na ada zote pamoja na ada ya mitihani zimeondolewa. Kwa hiyo nilivyokutana na Ruth Zaipuna ofisini, alinieleza amekuwa impressed sana na juhudi hizo za rais wetu, na NMB Bank wameamua watamuunga mkono. Leo tunazindua hii fursa ambayo imeanzishwa na NMB Bank kuwasaidia Watanzania kwa ajili ya kusoma, na imeanzishwa vile vile kufuata nyayo kupitia mle mle ambapo rais wetu amekuwa akifanya. Tunakushukuru sana NMB Bank na kushukuru sana mtendaji mkuu wa NMB. Fursa hii ya bilioni 200 ni kwa ajili ya elimu. Hakusema kwamba lazima uwe unaenda chuo kikuu. Kwa hiyo wewe unaweza ukachukua mkopo kumsomesha mwanao VETA, vyuo vyetu vya VETA. Unaweza ukachukua mkopo kumsomesha mwanao kwenye vyuo vyovyote vile vya kati, kusomea nursing, utaalamu wote wa vyuo vya kati, sio lazima vyuo vikuu. Kwa hii inatusaidia azma ya serikali kuanza kutafuta namna, na rais wetu juzi alipokuwa anaongea na wanafunzi alisema na sisi tujitahidi kuona kwamba tunafanya nini kuhakikisha kwamba watu wanaweza wakawa supported kuingia katika vyuo vyetu hivi vya kati. Na mimi naungana kabisa na mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya elimu, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, kwa kweli kwanza kueleza umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunatoa fursa za kuwasupport watu kusoma katika vyuo hivi ambavyo ni vyuo vya ujuzi zaidi, technical colleges kama DIT, kama Arusha Tech, VETA kama nilivyosema, na vyuo vingine vingi. Tunashukuru sana na kupongeza hatua hii kubwa ya NMB ambayo imeanza kuonyesha njia kwamba mzazi au mtu yoyote unataka kumsupport mtu kwa kutumia mshahara wako unaweza ukafanya hivyo, na tunatoa wito kwa wadau wengine wote waangalie uwezekano wa kuungana na NMB kama alivyosema Mheshimiwa Profesa Kitila. Sio jambo baya kuiga jambo zuri, au sio jamani? Kuiga NMB lazima uwe proud kwa sababu unaiga benki kubwa kuliko zote hapa Tanzania. Na katika elimu, pamoja Pamoja na kuomba wadau wengi mbalimbali, tunajua ziko kampuni nyingine nazo zinatoa scholarship, tutakuja kuzitambua rasmi. Lakini tunaomba wengi zaidi wajitokeze kufanya hivyo na tutazungumza. Sasa unajua Mheshimiwa Zaipuna, umetuonyesha njia, unaona ile jambo lilivyo zuri. Tutaomba tukae tena chini tuongee, tuangalie tunaweza tukasogea hatua ngapi mbele kadri tunavyoanza utekelezaji wa hili, na kuomba usituchoke, lakini na tunatoa wito kwa wadau wengine wote wafanye hivyo, na tunatoa wito kwa wazazi na watu wote waliosoma kwenye shule na vyuo kushiriki katika kuchangia maendeleo ya shule hizo na vyuo hivyo, hasa alumni. Alumni associations zinavyoanzishwa, tungependa watu wajitokeze kufanya hivyo, na hata katika maeneo yetu ya vijiji. Nadhani watu wanasahau, wanavyosikia ni elimu bila ada, wanadhani nguvu za wananchi hazihitajiki, kitu ambacho serikali imesema hatorudishwa mtoto nyumbani kwa sababu ya kutokutoa mchango wa aina yote katika elimu. Hilo ndio limepigwa marufuku. Kwa mtoto akiwa shuleni hawezi kurudishwa nyumbani kwa sababu hajachangia chochote. Serikali haijasema kwamba kwenye kijiji watu wakiamua kwamba watu lazima wajitokeze kwa ajili ya juhudi za kujenga ukuta wa shule na kadhalika, hatua mbalimbali ambazo serikali ya kijiji inaweza kuchukua dhidi ya mtu ambaye hatoe mchango haziwezi kuchukuliwa. Hilo bado lipo. Mtoto ataendelea kusoma, lakini kama wewe ni mwanakijiji umetakiwa ujitokeze kuchangia, na taratibu zetu za kijamii zipo, lazima uchangie, na usipochangia kwa maana hiyo kijiji na jamii inaweza ikachukua zile hatua ambazo inaweza ikachukua, mradi mtoto asirudishwe nyumbani. Lakini tunahimiza watu wote wajitokeze kwa bidii. Na juzi wakati wa Christmas nilikuwa nyumbani na vijijini, nimepitia sehemu mbalimbali, watu walikuwa wanachangia. Nimeenda shule moja ya Darajani ambaye amesoma Profesa Estomin Mtui ambaye anafundisha Cornell Medical School New York. Aliongoza fundraising dinner na wanachangia, wanaijenga ile shule sana ya Darajani, na ni shule ya serikali. Kwa hiyo tungependa wote ambao tumenufaika, sisi wote ambao tumenufaika, tuendelee kusupport shule hiyo kwa kuonyesha kwamba tunaunga mkono juhudi za wadau kama NMB. Kwa hiyo leo tunazindua rasmi dirisha hili kwamba limetangazwa liko wazi. Nadhani kitendo rasmi cha kuzindua tutaelekezwa, lakini once again ngoja niseme heko NMB. Na shukrani za pekee Katibu Mkuu Profesa Caroline Nombo na timu yako kwa kuendesha mazungumzo, kuyafanikisha na kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Na najua umesema uko tayari yeyote anayekuja kukaa na kuangalia ni makubaliano gani tunaweza tukafikia kwa ajili ya kuendeleza juhudi za elimu. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kama mtakumbuka, mwishoni mwa mwaka jana benki ya NMB ilifanya makubaliano, na hatukufanya makubaliano tu, tuliingia pia mkataba. Hii ilitangazwa na waziri wakati wa budget pale mwaka jana. Kwa hiyo tuliingia makubaliano, tukasaini na mkataba na serikali kupitia Wizara ya Elimu ili tuweze kuwawezesha watumishi ama wafanyakazi ambao mishahara yao inapita ndani ya NMB, ndani ya benki ya NMB, basi waweze kukopa fedha kwa riba nafuu kabisa kwa ajili ya kugharimia elimu yao ya juu ama elimu ya vijana wao. Hivyo basi leo hapa tupo mahali hapa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kaka yangu Profesa Adolf Mkenda, ili kuwatangazia rasmi kuanza kutolewa kwa mikopo hii kwa ajili ya gharama za elimu ya juu. Na hii yote kwa kweli sisi inalenga kuendeleza tu juhudi za serikali za kukuza elimu hapa nchini, na sisi benki ya NMB kama wadau wakubwa kabisa wa elimu tumeona basi tutoe mkono wetu wa shirika huu kwa serikali kwa manufaa ya Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo tumekuwa na mazungumzo kadhaa mengi tu na Mheshimiwa Waziri, na hii kwetu kama benki ya NMB ilikuwa ni muhimu sana kujadiliana na wizara ili tuweze kupata uelewa wa pamoja kuhusu maono ama dira aliyokuwa nayo katika sekta ya elimu, ili basi tuone ni jinsi gani ya kuweza kutekeleza maono hayo. Kwa hiyo kwa heshima kubwa kabisa na kwa heshima hiyo ya maono ya waziri na maono ya wizara waliokuwa nayo, Nina furaha kubwa sana kuwatangazia kuwa benki ya NMB imetenga kiasi cha shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu kwa riba nafuu kabisa. Na leo Mheshimiwa Waziri, tumeanza rasmi kupokea maombi ya mikopo hii kwa ajili ya watumishi na wafanyakazi ambao mishahara yao inapita ndani ya benki ya NMB. Na Mheshimiwa Waziri, mikopo hii wanaweza wakawa wanachukua wao waajiriwa kwa ajili ya wao wenyewe kwenda kujiendeleza kielimu, lakini wanaweza wakachukua mikopo hii kwa ajili ya vijana wao ama watoto wao, ama wanaweza wakachukua mikopo hii kwa ajili ya wenza wao. Kwa hiyo sio mwenyewe tu mwajiri, lakini unaweza ukachukua mkopo kwa ajili ya mtoto wako anayeenda kusoma elimu ya juu, ukachukua kwa ajili yako mwenyewe, lakini ukachukua hata kwa ajili ya mwenza wako. Na kama nilivyosema mwanzo, huu ni utekelezaji tu wa makubaliano yetu na Wizara ya Elimu ya kuanza kutoa mikopo hii ya riba nafuu ili basi kupunguza utegemezi kwa bodi yetu ya mikopo ya elimu ya juu. Na tunaamini kwamba hii itasaidia kutoa fursa kwenye wenye uhitaji wa mikopo hii, wakaja basi wakapata hii mikopo kupitia benki ya NMB bila kwenda bodi yetu ya mikopo. Benki ya NMB tuna dhamira ya dhati kabisa katika kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ili kupanua wigo wa upatikanaji wa fedha na hivyo basi kukabiliana na ongezeko la wanafunzi wanaoingia vyuo vikuu ambao kwa kweli kila mwaka tunaona idadi ikiendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka. Na bodi yetu ya mikopo ya elimu ya juu kwa muda mrefu imekuwa mkombozi mkubwa wa wanafunzi na Watanzania ambao walikuwa wanahitaji mikopo hii. Lakini nadhani tumeshuhudia mara nyingine wanafunzi wanakuwa wengi na bodi inazidiwa. Kwa hiyo sisi benki ya NMB tumekuja kuunga mkono juhudi hizo, na kwa hiyo basi kama nilivyosema, tutawakopesha waajiriwa wote wanaotaka kugharamia elimu zao za juu, ama kama nilivyosema elimu za watoto wao na hata elimu za wenza wao. Na kwa hiyo mikopo hii itakuwaje? Mikopo hii ya elimu kutoka benki ya NMB, Mheshimiwa Waziri, itakuwa kama ifuatavyo. Mikopo hii ni kwa ajili ya wateja wa benki ya NMB ambao ni waajiriwa. Unaweza ukawa umeajiriwa serikalini au hata umeajiriwa sekta binafsi, lakini mradi tu mshahara wako unapita ndani ya benki ya NMB. Na mteja huyu anaweza kukopa kuanzia shilingi 200,000 mpaka milioni 10 kwa mwaka, kwa sababu tunajua kwamba mwaka wa masomo ni mwaka mmoja. Kwa hiyo utachukua mkopo unaohitaji kuanzia 200,000, lakini unaweza ukachukua mpaka milioni 10, ni uwezo wako tu. Mkopo huu wa elimu wa NMB utakuwa na riba ya 9% tu. Ndugu zangu, hili ni jambo kubwa. Hii ni riba itakuwa inalipwa kidogo kidogo, na Mheshimiwa Waziri, hii riba ni reducing balance, ina maana inalipwa kwenye salio la mkopo. Kwa hiyo kwa sisi tunaopiga mahesabu ya riba za mikopo, ina maana ukija kulipa mkopo wote, ile wanayoita effective interest rate inaweza ikawa isifike hata 5. Ndio maana nimesema kwa kweli ni riba ambayo nadhani inabidi tushukuru kwa kweli. Kama benki tumejitoa na tumeona tuweke riba ndogo ili kuwawezesha Watanzania wenzetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunazindua rasmi mikopo hii leo hapa Dodoma, lakini mikopo hii, Mheshimiwa Waziri, itatolewa kwenye matawi yetu yote Tanzania nzima. Kwa hiyo Watanzania popote mlipo, kama utakuwa unahitaji mkopo huu, fika tawi lolote la benki ya NMB. Matawi ya benki ya NMB yako Tanzania nzima. Karibu, utakuta vijana wapo, watakupokea na watakupa maelekezo yanayotakiwa kwa ajili ya kupata mkopo huu. Kwa hiyo kama nilivyosema, ili kupata mkopo huu fika tawi lolote la benki ya NMB, lakini unachotakiwa kuwa nacho ni nakala ya malipo ya mshahara wako, yani salary slip, lakini uwe pia na mtiririko wa ada, yani fee structure ya chuo unakotaka kwenda, ama chuo ambacho mtoto wako anaenda ama mwenza wako anaenda, barua rasmi ya kujiunga chuo ambayo ni admission letter, Na kama nilivyosema, wafanyakazi wa benki ya NMB watakupokea na watakupigia hesabu ya mkopo wako. Lakini baada ya kuidhinishwa mkopo huu, sisi benki ya NMB tutauingiza moja kwa moja katika akaunti ya shule ama akaunti ya hicho chuo ambacho unaenda kusoma ama mtoto wako anaenda kusoma ama mwenza wako anaenda kusoma. Hiyo naona imewafurahisha. Kwa hiyo baada ya mkopo kuidhinishwa, mkopo huu utaingizwa moja kwa moja kwenye akaunti ya shule unayoenda kusoma. Au sio? Hiyo imekaa vizuri. Eti kwa ile diversion of funds hatugombani, inaenda kwenye chuo moja kwa moja. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa ninapomalizia, napenda kukushukuru tena wewe mwenyewe binafsi kama waziri mwenye dhamana ya elimu hapa nchini, lakini naomba pia niwashukuru wafanyakazi wote wa Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini kwa ushirikiano mkubwa ambao mmetuonyesha benki ya NMB wakati wote wa mchakato wa suluhisho hili ambalo tumelileta leo. Naomba tu tuendelee kuahidi Watanzania wote kwamba sisi benki ya NMB tutaendelea kubuni suluhishi zaidi za kuwakwamua Watanzania kimaendeleo kupitia sekta ya kibenki.
Jambo ambalo NMB wanalifanya leo kwa ushirikiano na Wizara yetu ya Elimu ni jambo kubwa na ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu Badri anafahamu, afisa mkuu mtendaji wa bodi ya mikopo, kwamba mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu haijawahi kutosha hata siku moja. Tunaweza tukalumbana sana hapa tukasema kuna watu hawapati, wengine wanapata, lakini ukweli ni kwamba bajeti ya kuhudumia mikopo ya elimu ya juu haitoshi. Na haitoshi kwa sababu kwa siku zote tangu tuanze mtoaji amekuwa ni serikali kuu. Kwa hivyo jambo hili linakwenda kwa kiasi kikubwa. Nilikuwa nasikiza ni shilingi bilioni 200. Maanake tayari kama tutaweza kuwashawishi wazazi wakachangamkia fursa hii, itapunguza sana mzigo kwa upande wa bodi ya mikopo. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo kubwa. Jambo la pili ni muhimu kuelewa kwamba katika elimu, kwenye ngazi zetu, elimu ya awali na msingi, sekondari na elimu ya juu, ngazi muhimu sana kuliko zote ambayo serikali lazima itumie fedha nyingi ni ngazi ya chini. Kwa maana ya elimu ya awali na elimu ya msingi ikifuatia na sekondari. Kwa sasa ukiangalia bajeti yetu ya sekta ya elimu tunazungumzia trilioni 1.7 hapo. Asilimia 39 takriban inakwenda kwenye elimu ya juu. Na kwenye elimu ya juu tunazungumzia hizo karibu shilingi bilioni 660. Ukweli ni kwamba asilimia 66 ya fedha hizo, sio asilimia 66, asilimia 87 ya fedha hizo zinakwenda kuhudumia mikopo, takriban bilioni 573 hivi. Kwa hivyo fedha iliyobaki ni chini ya bilioni 200 kwa ajili ya kufanya mambo mengine kwenye elimu ya juu ikiwemo utafiti. Na ndio maana tunapambana mpaka leo hatujaweza kufikia lengo ambalo tumeliweka kwenye mpango wa maendeleo kwamba angalau tutumie asilimia 1 ya GDP yetu iende kwenye utafiti. Hatujafikia kwa sababu bado tunatumia fedha nyingi sana inakwenda kwenye kuhudumia mikopo ambayo kimsingi ni consumption. Hata ukiangalia bajeti ya Profesa Mkenda ya mwaka jana, takriban asilimia 66 bajeti ya maendeleo walioitenga pale ni kuhudumia mikopo ya wanafunzi. Kwa hiyo hili, Madam Ruth na bodi yako ya NMB, inaweza ikawa nyinyi mnafanya mkadhani mnafanya jambo la kawaida la kibiashara la kibenki, lakini sio. Hili jambo ambalo mlifanya hapa, mnatatua tatizo kubwa sana katika mfumo wa elimu Tanzania. Na kwa sababu hiyo mimi binafsi kwa kweli, kwa niaba ya spika ambaye amenituma kuja hapa, tungetaka kutoa wito kwa mambo mawili matatu. Moja, benki zingine na sekta zingine za fedha, hakuna ubaya kuiga jambo zuri, kwa sababu NMB wametueleza afisa mtendaji mkuu hapa na yupo correct. Kwanza, sifa ya kwanza, uwe mtumishi.
Mtumishi wa sekta ya umma ama sekta binafsi, lakini lazima mshahara wako huo unapitia wapi? NMB. Na haitawezekana watu wote wawe kwenye akaunti za NMB. Kwa hivyo tuombe mabenki mengine yaige fursa hii, yafungue dirisha la wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania waweze kupata mikopo kupitia benki zao na taasisi za fedha. Na hivi ndivyo inavyofanyika duniani kote. Duniani kote anayetoa fedha za mikopo wanafunzi sio serikali pekee. Serikali ni sehemu tu ya watoaji. Kwa jambo hili tuwaombe sana wenzetu ambao wapo katika sekta ya biashara walione kwamba wana nafasi nzuri ya kutoa hili, kwa sababu at the end of the day wafanyakazi wenu kina Ruthi ndio wao wanaosoma katika vyuo vikuu. Kwa hiyo mnaandaa wafanyakazi wenu wenyewe. Wito wa pili ambao tungetaka kuomba NMB, msije mkaiga mtindo tulionao serikali kupitia kwa kina Badri pale, kwamba wanaopewa mikopo ndio wanaokwenda kwenye higher education institutions, na tumedefine pale, maana yake vyuo vikuu huko wanaosoma degree. Lakini kwa kweli kwa ujenzi wa uchumi wa viwanda tunahitaji sana kada ya katikati, skills kada. Kwa hiyo tuwaombe msije mkaiga wenzetu hawa, hebu pelekeni fedha vijana wetu ambao wanasoma katika vyuo vya kati, na Wizara ya Elimu wanafungua mavyuo ya ufundi mengi. Sasa bila kutoa hii mikopo tutafungua kule, zitakuwa white elephant. Kwa nadhani ni jambo ambalo ni muhimu. Na la mwisho hili nataka kutoa wito kwa wazazi wenzangu na walezi. Moja, lazima tubadilishe mindset. Hizi fedha ambazo wanafunzi wanazipata za elimu ya juu sio za bure, ni mkopo ambao lazima baadaye warudishe. Kwanza tuelewe hilo kwamba sio fedha ambazo zinatolewa kwamba ni ruzuku. Hii sio ruzuku, ni fedha za mkopo ambazo baadaye tunatarajia mwanafunzi atakapoanza kupata kipato chake aweze kuzirudisha. Kwa hiyo hili ni muhimu wazazi na walezi tukalielewa. Lakini la pili, kwa window hii ambayo imejitokeza sasa, sio lazima mzazi wakachukue fedha kutoka serikalini ili tupunguze pressure kwenye bodi ya mikopo. Kwa hiyo hizi bilioni 200 tutafurahi sana sisi kama bunge mwaka kesho tunapokwenda kwenye budget, taarifa waziri wa elimu atueleze kwamba katika bilioni 200 zimechukuliwa zote na mpaka zimepungua, ili sisi tumuombe spika akae na hizi benki awaombe waongeze fedha. Tutasikitika sana mwaka kesho tuambie shilingi bilioni 200 zimebaki kama zilivyo. Kwa hiyo hili ni wito kwa wazazi wenzangu na walezi, tuchangamkie fursa hii ili tupunguze pressure kwenye bodi ya mikopo, ili fedha nyingine za serikali ziende kwenye matumizi mengine, hasa ngazi ya elimu ya msingi na ngazi ya sekondari, ili tuweze kuboresha elimu yetu hapa Tanzania.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.